TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumiwe kwa usahihi na uwajibikaji. Nimefurahi kwa sababu mara nyingi huwa ninasema kwamba dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo shughuli nyingi duniani zinafanyika kwa kutegemea TEHAMA. Iwe kilimo, iwe uvuvi, ufugaji, viwanda, uchimbaji madini, biashara, utoaji wa huduma kama vile afya, elimu na kadhalika. Zote hizi zinategemea TEHAMA. Katika kuthibitisha hilo, hivi majuzi ilitokea itilafu kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na WhatsApp. Na tuliona jinsi takriban dunia nzima ilivyosimama, na mmiliki wa mitandao alinukuliwa akisema alipata hasara ya dola za Marekani bilioni 7 zinazokisiwa kuwa na sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 15 kutokana na mitandao hiyo kutokuwepo hewani kwa muda wa masaa 7 tu. Hapa nchini wapo wengi walipata hasara kutokana na mitandao hiyo kutokuwa hewani. Hii inadhihirisha nguvu ya TEHAMA kwenye maendeleo ya dunia ya sasa. Sasa unaweza kujiuliza kama mitandao hiyo ingezimika kwa siku nzima, hasara ingekuwa kiasi gani? Ni kwa kutambua umuhimu na nguvu ya TEHAMA kwenye dunia ya sasa, Tanzania nayo imeamua isibaki nyuma. Tumejitahidi sana kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha ikiwemo kujenga miundombinu ya mkongo wa taifa na kusogeza mawilayani, na pia tumeondoa kodi ya VAT kwenye simu janja, vishikwambi na modemu ili kuwajengea vijana mazingira ya kuweza kutumia TEHAMA kujiajiri kwa maendeleo yao. Zaidi ya hapo, serikali inajipanga kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA. Tutatoa kipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili vijana wote wanaojishughulisha na mambo ya TEHAMA. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya vijana pale Mwanza, niliwasihi vijana waungane na kushirikiana, na kuwa serikali inatambua kwa vijana wengi wajasiriamali na wabunifu walioanzisha startups na tech hubs, na hivyo serikali itaangalia namna ya kuwawezesha zaidi ili muweze kukua na kuwa wabunifu wa kimataifa. Na hii ndio madhumuni tunakwenda kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA Tanzania, chuo ambacho nadhani kwa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika Tanzania itakuwa inaongoza. Licha ya manufaa mengi ya TEHAMA, ni wazi kuwa ikitumika vibaya inaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo mifarakano, vurugu, machafuko, vita na pia kuongezeka kwa vitendo viovu kama vile wizi wa kimtandao, ugaidi, utakatishaji fedha na kadhalika. Vijana ndio wafaidika na waathirika wakuu wa TEHAMA. Hivyo basi, niungane na kauli ya Waziri Mkuu kuwasihi vijana kuitumia TEHAMA kujiletea maendeleo na sio vinginevyo.